Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapata taarifa kamili kwamba nini cha kufanya wakiwa hapa shule chuoni kabla ya kumaliza, lakini pia baada ya kumaliza. Sasa huko kuna taarifa nyingi ambazo wanafunzi wao hawajui. Anaweza akawa kwenye masomo, lakini baada ya kutoka hapa anafanya kitu kingine. Sasa huwa tuna link kile kitu anachokisoma darasani, lakini kile ambacho ataenda kukifanya. Tuna tatizo sana Tanzania, especially kwa miaka ya hivi karibuni. Wengi wa wanafunzi ambao wanamaliza chuoni wanafanya kitu kingine kabisa tofauti ya kile ambacho wanakisomea. Hiyo inamaanisha kwamba kuna gap kati ya yale ambayo wanasoma lakini yale ambayo waajiri wanayahitaji. Kwa hiyo sasa tunajitahidi sisi kubridge kile ambacho wanakisoma lakini kile ambacho waajiriwa au waajiri au soko la ajira au society kwa ujumla inataka nini. Sasa huwa tuna train kwa wanafunzi yale ambayo wanatakiwa kufanya hasa baada ya kumaliza hapa chuoni. Sasa leo huwa kama nilivyosema mwanzoni kwamba hili tukio ni la kila mwaka. Unafanyika mwezi wa 5 na lengo lake hasa ni hilo kwamba wanafunzi wajiandae kwamba baada kutoka hapa isije wakawa surprised kwamba ni nini sasa kinafanyika, lakini wanakuwa tayari na taarifa. Wengi wao pia ya wanafunzi wetu tayari wanatoka hapa wakiwa na, kama mlivyoona hapa leo wakati wana present, tayari wana business frame na ziko registered. Kwa hiyo wanapotoka hapa tayari anajua kitu nini cha kufanya, lakini pia anatafuta watu ambao wanaweza akawaajili baadaye ya kutafuta ajira. Tanzania na nchi nyingi za duniani kuna tatizo hilo la ajira, na sasa hasa katika mabadiliko haya ya teknolojia kwamba utakuta soko linahitaji watu wachache sana wa kuajiri, kwamba kazi moja ambayo ilikuwa inafanywa na watu 20 kwa mfano inaweza kufanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo tutegemee sana mwanafunzi hapa atoke aende kutafuta ajira. Tukifanya hivyo tutampoteza.